Na mtazamaji, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi cha Maisha Clinic, hivyo nikukaribishe sana katika mfululizo wa vipindi hivi vya Maisha Clinic. Mimi ni Anet Nyoni, na kama ilivyokuwa utaratibu wa kipindi hiki, mara zote hapa ndani tunakuwa na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, tukizungumza masuala mbalimbali yanayohusu swala zima la afya ya akili, mambo ya saikolojia na akili yake na akili pia humo ndani, vyote vyote, yani tuseme swala zima tu la afya ya akili tuseme hivyo, ndio ambayo mara nyingi tunakuwa tukizungumza hapa, na zaidi sana dokta amekuwa akitupitisha maeneo mbalimbali, na lengo hasa ikiwa ni ili tuweze sasa kuweza wakati mwingine kujihimili sisi wenyewe. Unajua tena mambo ya saikolojia wakati mwingine na matatizo ya afya ya akili, tunafahamu ya kwamba matatizo haya yamekuwa mengi mno katika jamii na yamekuwa yakisababisha madhara mbali mbali. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, kipindi ni Maisha Clinic. Dr., karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Naam, ni siku nyingine tena tumekutana.
Ya, ni kweli nashukuru sana.
Yes, mtazamaji, tunachokwenda kuzungumza siku hii ya leo ni kuhusiana na swala zima la kutunza siri mawazoni husababisha magonjwa. Kutunza siri mawazoni kusababisha magonjwa. Sasa tutafahamu pengine namna gani mtu akitunza siri katika mawazo yake inaweza kumsababishia magonjwa. Nafikiri niko sahihi ya kuintroduce mada hii.
Ya, ni sawa kabisa, ni sawa kabisa.
Tufahamu kwanza kabla ya kwenda kufahamu haya matatizo yatokanayo na kutunza siri mawazoni. Mtu anapozungumzia neno tu siri, pengine anamaanisha nini siri?
Ya siri ni taarifa ambayo mtu anaificha katika mawazo yake, lakini taarifa hii anaificha, hataki kuitoa. Pengine inaweza inamhusu yeye, inahusu jamii, inahusu labda familia yake, inahusu mazingira mbalimbali, labda inahusu usalama. Kwa hiyo anashindwa kuitoa kwa sababu anaona kwamba akiitoa inaweza ikaleta mabadiliko ambayo sio mazuri sana kwake. Kwa ni taarifa haitolewi kwa makusudi maalum. Naam.
Imefichwa tu yenyewe, yani ipo tu, ipo tu mawazoni.
Ya, na imekuwa katika mfumo wake wa mawazo. Naam, ndio.
Na siri hiyo hiyo sasa, pengine kuna siri za aina ngapi ambazo pengine mtu huyu anaweza akazitunza?
Ya, kwanza hizi siri zinatokana na aina ya watu wenyewe. Kuna mtu mwingine ni mwoga wa watu kuzungumza nao. Anapokuwa na taarifa fulani anaogopa kuitoa kwamba labda pengine ataonekana fai. Kwa hiyo tunasema kuna aina, tunaweza kusema kuna aina mbalimbali za siri. Kuna siri ambazo mtu anazitunza kwa ajili ya usalama na nyakati nyingine tunaita ni kama tiba. Baadhi ya wataalamu wanasema kwamba siri inaweza ikawa placebo. Placebo ni matibabu ambayo unayatunza. Kwa mfano, daktari anaweza kusema mgonjwa huyu ni mgonjwa wenu, lakini nadhani ndani ya siku 3 atafariki, ila msimpe hiyo taarifa. Kwa hiyo inakuwa ni siri. Na nyie sasa hiyo siri mnabeba, mnakuwa nayo, mnakuwa mnampa maneno mazuri tu, lakini kumbe daktari ameshindwa kumtibu. Kwa hiyo ni siri ambayo kwa nini hamtaki kuitoa? Hamuitoi na mnakuwa mna furaha nayo hiyo siri, kwa maana kwamba tayari imeshajulishwa na mnajua kabisa mkimwambia mgonjwa anaweza kapaniki akafa kabla ya muda wake.
Pengine
Kwa hiyo kuna siri zingine unasema ni siri nzuri ambazo zina malengo mazuri na katika mfumo wetu wa mawazo zinabebeka vizuri, tunakuwa tuna amani nazo.
yaani umeibeba lakini haikusumbui hivyo.
Zinakuwa hazina, haikusumbui, inakuwa haina uzito wowote. Lakini kuna siri zingine ambazo kimsingi tunaogopa, lakini zinakuwa mzigo sana kwetu. Na hizi siri ndio zinakuwa mzigo mkubwa ambao unakuwa ni kama msongo wa mawazo. Unaweza ukawa na siri, kwa mfano umeambiwa mtu ana ugonjwa lakini ameshindwa kuusema ugonjwa wake. Kuna mtu mwingine anaweza akawa na magonjwa ya siri kwa maumbile, lakini hawezi kuyasema. Mwisho wa siku yanakuja kuwa kugeuka na kuwa ugonjwa mkubwa sana. Lakini kila siku anataka amwambie mtu, lakini anashindwa. Anakuwa na haya mawazo ya ugonjwa wake, hawezi kuyasema. Kwa hiyo inakuwa ni mzigo. Kwa hali hiyo inapelekea hata ugonjwa wenyewe uwe na spidi kubwa, yani uwe na nguvu sana, kwa sababu kwanza ugonjwa wenyewe umekuwa mzigo, maumivu nayo tena yamekuwa mzigo, kwa hiyo inakuwa mara mbili.
Kuzi.
Kwa hiyo kumbe kuna siri zingine ambazo mtu anazibeba lakini zinakuwa zinamuumiza taratibu. Kwa hiyo kuna siri mbaya na siri nzuri. Ndio.
Na tufahamu sasa pengine kitu gani ambacho wakati mwingine sasa kinampelekea mtu aseme aamue kwamba hebu ngoja nitunze hii siri. Labda mtu kaniambia jambo lake pengine, ama kuna kitu ambacho kiko mimi mwenyewe kinanila labda ndani kwa ndani mimi nakipitia, lakini naamua ngoja sasa nitunze hii siri, sitaki kumwambia mtu.
Sababu ambazo zinasababisha watu watunze siri, ya kwanza ni kwamba tunapokuwa tumevurugwa kimawazo. Kuna mambo fulani ambayo yanamvuruga mtu kimawazo, sasa anashindwa kuyasema kwa watu wengine, kwa hiyo inabaki siri yake. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ana changamoto labda kwenye mahusiano, ana changamoto ya kiafya, lakini anaona akiwaambia watu wengine kwamba mwenzangu labda huwa ana shida fulani, anaona kabisa kwamba ni kama anajidhalilisha. Kwa hiyo anabaki tu amevurugwa amebaki na hiyo kero imeshamvuruga tayari, lakini anashindwa kuisema. Lakini kuna mambo mengine ambayo tunafanyiwa na watu wengine tunashindwa kuyasema. Kuna mwalimu mmoja yuko Dodoma pale alikuwa ananiambia, yeye anafundisha shule ya msingi, anasema kwamba kuna watoto yani huwa wanakwenda wanamwambia siri fulani zinazohusu jinsi unavyotendewa na jamii. Lakini watoto hao hawezi kwenda kumwambia mama, baba, wanaogopa.
Baba,
Naam, labda baba ni mkali sana. Kwa mfano anasema kuna mtoto mmoja alisema kule nyumbani kwetu wageni wakija huwa wanaambiwa wakalale kwenye chumba chetu. Kwa hiyo usiku wale wageni wanatufanyia mambo fulani. Kwa hiyo ukitaka kumwambie baba au mama itaonekana kwamba unawachongea. Halafu sasa inakuwa ni kama unatengeneza, wewe anaenda kumwambia mwalimu. Sasa yule mwalimu ndiye anaweza kawaita wazazi.
Akaongea nao.
Lakini je, ni watoto wote wanatoa hizo nani siri kwa walimu? Wengine anamuogopa mwalimu, anaogopa nyumbani, anaogopa mwalimu, anaogopa kila kitu. Kwa hiyo anabaki na hiyo siri. Kwa hiyo inazidi kumdumaza, unakuta baadaye anakuja kushindwa labda kimasomo, lakini anashindwa pia hata ukuaji unakuwa ni wa shida. Na anakuwa anapatwa na magonjwa mara kwa mara. Kwa hiyo kuna mambo yametuvuruga, lakini tumeamua kutunza siri. Sababu nyingine tunaogopa kwamba itaibua labda tishio fulani la maisha yetu. Kwa mfano unaweza kusema siri ya mtu fulani, jamaa yule jirani yetu bwana ni mwizi. Halafu akisikia si itabidi uhame ule mtaa. Kwa hiyo unatunza kwa sababu unaogopa tishio kwamba inaweza ikatokea kitu kama hicho. Na ndio maana inapotokea watu wanaambiwa jamani, jitokezeni mseme ukweli, nani mhalifu katika mtaa huu? Watu wananyama mpaka mtu anaamua kutoa dau kwamba bwana kuna milioni 1 atakayesema jamani.
Mtuambie.
Naona mtu kwa nini wanaficha? Wanaficha kwa sababu wanaamini kwamba italeta shida baadaye akitoa hiyo siri. Lingine tuna sababu nyingine ni kwamba tunaona tutapata aibu. Hivi kweli nikiitoa siri yangu hii baadaye itakuwa nini?
Watu watanichukuliaje?
Kwa hiyo mtu anaamua kuitunza kwa sababu anaogopa itakuwa ni aibu. Kuna mtu anaweza kumwambia, kuna mzee mmoja, si mzee sana, ni mzee wa makamu, mwanaume wa makamu, siku moja alikuwa na ugomvi na mke wake. Kweli anapokuwa na mke wake pale unakuta kabisa hana chochote, hana uwezo wa kushiriki naye. Sasa yule mama akasema kwamba pana hivi labda wewe utakuwa na mji mahala fulani, inakuwaje kwangu unapokuja unakuwa umechoka sana. Yule jamaa kumbe alikuwa na matatizo ya magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo. Kwa hiyo anasababisha pia hata nguvu ya mahusiano inakuwa haipo. Sasa akawa hajamwambia, ameitunza, lakini huyu naye pia mke wake naye ana changamoto. Hii siri, ili fumbo hili halijafumbuliwa lina maana gani? Lakini maneno mazito ya mke yalisababisha huyu jamaa aweze kufariki mapema.
Oh.
Kwa sababu naye alikuwa ametunza siri. Unaumwa magonjwa fulani, kwa nini usimwambie mwenzako bwana mimi nakwama hivi kwa sababu na ugonjwa huu?
Kwa sababu ya hii na hii.
Kwa hiyo kumbe tunaogopa labda pengine aibu. Na hasa inasemekana kwamba wanaume wanaweza kawa kidogo wanatunza sana siri kuliko wanawake.
Kati ya wanaume na wanawake. Wanaume ndio.
Wanaweza wakatunza sana na wana uwezo wa kutunza muda mrefu hata katika maisha yao yote. Mwanamke nyakati fulani uwezo huu ana uwezo, lakini inasemekana kwamba mwanamke humchukua masaa kama 23 na robo, ile siri aliyokuwa ameambiwa na shoga yake, baadaye anaenda kumwambia mtu mwingine na robo.
Masaa 23 na robo kwetu sisi wanawake.
Naam. Yani anaweza kukaa na hiyo siri lakini baadaye inamshinda. Uzalendo unamshinda na anaamua kuigawa kwa watu wengine.
Naanza kuelewa huko mtaani kuna maneno unaweza ukajikuta huko rafiki yako anakwambia bwana mimi kuna kitu yani kimenikaa hapa. Naona siwezi kukibeba.
Naam.
Wacha nikwambie. Kwa hiyo kumbe hiyo ni tu silika yetu sisi tuseme hivyo, wanawake ni kwamba hatuwezi pengine kubeba vitu kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah. Na
Lakini Dokta, tuzungumzie hapa kati ya kubeba mtu anayetunza siri na asiyetunza siri katika kupata matatizo haya magonjwa. Pengine mimi nina siri lakini silika yangu ndio hiyo, siwezi kubeba, pengine si muda mrefu nitakwambia. Sio kama hicho kitu ambacho mimi kinanisaidia zaidi tofauti na yule ambaye anabeba vitu, yeye anabeba tu mizigo, ana siri, anaibeba tu miaka na miaka.
Ndio. Ya kimsingi mtu anayebeba siri muda mrefu, issue ni kwamba issue sio siri, issue ni kwamba unaishi na siri Alafu pia unaifikiria kila wakati. Ndio issue hapo ya msingi sana sana, kwamba kuna mtu anaweza akaishi na siri lakini haifikirii, yani amekaa nayo tu, japokuwa ni ya kwake na mhusu yeye, lakini sasa inapokuja kwamba unaanza kufanya kumbukizi la ile siri, ndio inakuwa shida.
Ndio inasababisha tatizo.
Ndio inaanzisha kuanzisha tatizo pale. Na inasemekana kwamba binadamu wa kawaida anayeishi aliye hai anaweza akawa na siri kati ya 12 mpaka 13 kwa kila baada ya muda fulani, pengine kila baada ya masaa kadhaa, hadi 13 ndio uwezo wa binadamu.
12 hadi 13.
Zaidi ya hapo, huyo mtu anaweza akachanganyikiwa au akapata magonjwa makubwa sana kwa wakati huo. Kwa hiyo huo ni uwezo wa binadamu. Unaweza kukuta mtu ana siri mbili, siri tatu, lakini mwisho kabisa ni 13, kiwango cha juu. Na kiwango hiki nadhani ni kwa sababu ya maumbile ya ubongo. Ukiangalia kwa mfano umbile la ubongo la mwanamke linalotunza zile siri, ambayo ni sehemu inaitwa sehemu ya Broca. Eneo ya Broca ni, kuna daktari mmoja anaitwa Broca, yeye aligundua eneo hili baada ya kuona kwamba mgonjwa wake wa mgonjwa wa akili alikuwa anashindwa kuongea. Alipoenda kwenye ubongo akakuta ile eneo la nani la Broca, ambapo baadaye ilikuja likaita kwa jina lake, eneo hilo akakuta lina uvimbe. Sasa ndio kumbe uvimbe unasababisha kushindwa kuongea. Kwa hiyo kumbe eneo la Broca inahusika na kuongea. Sasa ukiangalia Broca ya kike ya mwanamke ni kubwa ukilinganisha na Broca ya mwanaume.
Ya kiume.
Ndio maana wanaume mara nyingi si waongeaji sana, hawezi kutoa siri, hawezi, wanatunza siri, wanaweza kutunza siri, lakini pia ndio inayochangia wanaume kufa haraka sana.
Kubeba vitu.
Kubeba vitu. Naam. Ukiangalia wanawake wanadumu sana kwa sababu eneo lao la Broca limeendelezwa. Kwa hiyo anapokuwa na changamoto yoyote atakimbia haraka akamwambia mtu. Kama akikosa mtu basi anamwambia mtu yoyote tu barabarani. Naam.
Hiyo mtu yoyote barabarani.
Naam.
Okay. Okay, sasa turejee sasa katika ngazi ya familia. Kuna mfano ambao hapo awali uliutoa wa mtoto anakuwa amefanyiwa vitendo fulani fulani vya kikatili. Tuje katika upande wa malezi. Namna gani pengine tuwalee sasa hawa watoto wetu ili kwamba hata yale matatizo ambayo yanakuwa yanatokea, aidha wamefanyiwa vitendo vibaya shuleni ama jirani ama hata humo ndani memba mmoja wa familia akamfanyia vitu, yani asifiche ile siri ili aweze kuitoa, pengine aweze kusaidika. Kwa sababu ni kwamba kama akiendelea kuificha, maana yake kama ni tatizo, maana kwa huyu mtoto inaendelea kuwa kubwa. Tuzungumzie hapo katika upande wa malezi wa watoto.
Kuna taasisi moja inahusika na malezi ya watoto wenye ulemavu wa akili. Wao wanafanya semina za zinaitwa self advocacy, yani namna ya kujitetea mwenyewe, kuwafundisha watoto na hasa ambao hawawezi kuongea vizuri, wenye ulemavu waweze kujitetea wao, kwamba wanapokutana na mtu mbaya ni mbinu gani watazitumia ili waweze kumwepuka yule mtu, na nini watagundua kwamba huyu mtu ni hatari baadaye. Sasa ukiangalia pia hata kwenye nani, kwenye familia, wazazi wanatakiwa watumie njia hii ya kuwafundisha watoto waweze kuwa wawazi. Na unajua mtoto anajifunza kulingana jinsi unavyosimama mbele yake, na hasa unaposimama mbele yake, unavyoongea na watu wengine. Ndio maana mtoto anaweza kaanza kuiga unavyovaa, anaiga unavyozungumza, anaiga unavyotembea. Lakini ni mara chache sana kuiga maneno yako, kwa sababu maneno yana nafasi ndogo sana ukilinganisha na vitendo au lugha ya mwili unayoitumia mbele yake. Kwa hiyo unapokuwa unamueleza mtoto unamweleza kwamba unatakiwa uwe makini, kuna watu wazuri na watu wabaya. Utawajuaje watu wabaya? Na anaanza na kwenye kundi lake, kundi lika lile, kwamba kuna watoto, kwa mfano mtoto fulani ni mtukutu, kweli anatupiga, anafanya nini? Kwa hiyo kanaanza kubaini mtoto mzuri na mtoto mbaya ni wa namna gani. Kwa hiyo unamwambia sasa pia kwamba haiishi tu kwa mtoto mdogo kwamba anaweza akawa na tabia mbaya, hata watu wazima pia. Usiwaamini. Kama mtu amekwambia jambo fulani kwamba atakupa zawadi, jaribu kumwepuka. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kufundishwa yale malezi yale ambayo mzazi anatakiwa awe karibu, awepo. Yaani uwepo wa mzazi karibu na mtoto unatosha sana kuliko wazazi kujihusisha na malezi au kuliko wazazi kuwapeleka watoto shule za chekechea, anaenda kulelewa kule.
Shule kwingine huko.
Kimsingi ile ni biashara, lakini kitu kikubwa kabisa, mtoto katika miaka 9 anatakiwa akae na mzazi ili ajifunze ule upendo uliotokea tumboni. Unajua mtoto anajifunza akiwa na kiwango cha miezi kuanzia miezi 5 akiwa ndani ya tumbo la mamake. Kuna vitu ambavyo anajifunza, kwa mfano lugha huanzia tumboni. Ndio maana lugha mama, akija akishazaliwa tayari ni rahisi sana kuiendeleza. Kwa hiyo kuna matendo fulani ambayo ni subconscious, Ni unconscious yako kwenye akili yako yule mtoto wakati hata akiwa ana uzima tumboni. Haya matendo yanakuja kuendelezwa kwa urahisi sana anapokuwa amezaliwa.
Kwa kikubwa pia kwenye swala la malezi hapo tuzingatie, kwa sababu watoto wanatuangalia sisi pengine tunavyofanya na vitu vingine kama hivyo.
Ndio, yeah. Naam.
Kwa kuwafundisha tu, kuzungumza nao kama mtu akufanyia hivi usibebe siri.
Usibebe.
Tuangalie sasa katika upande wa maradhi ama vitu vitokanavyo na kutunza siri muda mrefu. Kwa yule mtu ambaye anatunza siri muda mrefu, ni tatizo gani ambalo pengine anaweza akawa anakumbana nalo?
Mtu anayetunza siri, siri ni imeanza kurekodiwa sasa kwenye magonjwa kama kwenye kitabu kinaitwa DSM. Hii ni Diagnostic Statistical Manual of Mental Diseases, ambayo ni kitabu ambacho kinatambua kila ugonjwa wa akili. Ukitambuliwa kwamba ni ugonjwa wa akili, basi unaingizwa kwenye kitabu tayari kwa ajili ya kujulikana kwamba hili ni tatizo. Kwa hiyo moja ya magonjwa sababu ya hizi siri pia zimeanza kurekodiwa kwenye kitabu hiki kwamba ni moja ya changamoto ambazo zinaweza zikasababisha magonjwa ya akili kwa mwanadamu. Na ndio maana tunasema kwamba mawazo nani, utunzaji wa siri husababisha magonjwa ya akili na mwili pia. Kwa hiyo madhara yanaweza kujitokeza ni kwamba kwanza, jambo la kwanza, mhusika anaweza kaanza kupata magonjwa kama vile kukosa usingizi. Kukosa usingizi tunasema insomnia. Insomnia inasababishwa pia unapokuwa na siri umezibeba, kila unapozikumbuka zinakuumiza, unaona. Lakini kumbe ungeweza kuziongea kwa watu wengine, wangeweza kukupa ushauri, wangeweza kukupa mawazo mazuri, alafu ukayaboresha au ukaondokana nayo kabisa hiyo siri. Kwa hiyo inasababisha magonjwa hayo, lakini pia husababisha watu unakuta anaumwa kichwa kila mara, ni kwa sababu na mzigo. Kwa sababu hizi siri ni sawa sana mzigo pia unaobebeka katika mfumo wetu wa mawazo. Na hizo siri ambazo zinasababisha maumivu ni zile siri mbaya. Kuna siri ambazo mtu anajua jinsi alivyo, alishawaambiwa na mtu fulani, ameitunza hiyo siri. Kwa hiyo kila akiikumbuka anaumia. Au kama tulivyosema mtu alitendewa, lakini kila akinania akikumbuka anapata maumivu makali sana. Kuna dada moja ambaye yeye kimsingi alitendewa jambo baya sana, lakini limemfanya kila mwanaume anayemwona anamwona ni kama mnyama fulani. Lakini hiyo siri alikaa nayo muda mrefu sana, mpaka ilipofika mahala fulani ameanza kuchanganywa na watu wanaanza kuona kwamba hizi tabia sio za kawaida. Alipopelekwa kwa daktari kaonekana sasa maelezo yake kwamba kumbe alitendewa kitu fulani na fulani, alibakwa, lakini hakuweza kumwambia mtu yoyote. Angeweza kumwambia mtu yoyote, huenda mzigo angekuwa ameutua.
Ungeutua.
Kwa hiyo mwisho imetengeneza magonjwa ya akili. Kwa hiyo kumbe inasababisha magonjwa ya akili, lakini pia inasababisha kuvunjika kwa mahusiano. Ukitunza siri, tumeona kuna watu wengi, unakuta mwanaume amejenga nyumba yake bila mke wake kujua.
Hajui,
Unakuta mwanamke naye pia amejenga mahala fulani lakini bila kujua.
Kajenga pengine.
Unaona watu wanasema mimi bwana tumependana ila nataka nijue una watoto? Ah, mimi sina watoto, sina watoto. Wanaanza kuishi pamoja, baadaye anakuja kugundua mwenzake ana watoto watatu, ana watoto, unaona. Baadaye anaanza kuuliza sasa, wewe wakati tunaanza mahusiano ulisema kwamba huna watoto, mbona kumbe una watoto? Kwa hiyo wewe ni mwongo. Sasa inakuja kuharibu mahusiano. Kuna mambo mengi sana yanayoweza kuharibu uhusiano, ni kwa sababu ya watu kutunza zile siri. Kutunza siri, usipomwambia bosi wako jambo fulani, mambo yanaharibika kwenye kampuni. Usiposema jambo fulani kwa rafiki yako, hatajirekebisha. Mwisho wa siku nashangaa amepata labda tatizo kubwa.
Tatizo pengine.
Kuna mtu unajua kabisa huyu ana tabia mbaya, ni mwizi, na wewe uwezo wako Mungu amebahatika amekupa, amekuwa uko karibu naye, uko karibu naye, lakini umeshindwa kumwambia. Siku moja anakuja kukuibia wewe sasa. Sasa unaanza kusema jamani, kumbe ningemdhibiti mapema, ningemfundisha, lakini tayari umeshachelewa. Kwa hiyo inaharibu kwa ujumla mahusiano na hasa mahusiano ya wanandoa.
Mahusiano.
Kule ndio tunaona usaliti mwingi umeanzia kwa sababu kila mtu ana siri yake.
Ana siri yake, yani kila mtu ana la kwake ndani.
Asemi ukweli kwamba mimi bwana, kuna watu wengine wameazima magari, wanaenda kwa mwanamke kuoa, anasema ni gari langu.
Gari yangu hii.
Sasa wamekuja kuoana, kumbe hakuna chochote.
Oye, tupo kwenye ndoa, ile gari iko wapi? Ile uliokuwa unakuja nayo kunifuata ofisini haipo.
Hamna. Sasa anakuwa ametunza siri na mwisho wa siku inakuja kuharibu mahusiano. Ndio.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo mtu anakuwa anakumbana nazo pale ambapo anabeba siri. Changamoto hizo daktari ameziainisha hapa. Zipo zile ambazo zinasababisha magonjwa ambayo mwisho wa siku inakurudia wewe mwenyewe, inakuumiza wewe mwenyewe kupitia na ule kutokana na ule mzigo ambao umeubeba. Lakini wakati mwingine hata mahusiano yako wewe, sehemu yako ya kazi, mahusiano yako wewe labda kwa majirani, hata katika ngazi pia ya familia, wewe na mwenza wako na vitu vingine kama hivyo. Tutarejea mara baada ya mapumziko mafupi, na niendelee kuwashukuru GM Elegance Hotel kwa kuendelea kutuhosti. Kutoka kwao GM wana kumbi za harusi. Kama una harusi yako na jambo lako lolote ambalo unataka kulifanya katika sehemu kubwa na ya kupendeza, basi GM Elegance Hotel wana kumbi za harusi, lakini kadhalika kuna kumbi za mikutano, kuna lounge pamoja na parking nzuri tu ya kutosha. Zaidi sana huduma ya catering pia inapatikana hapa GM Elegance Hotel inayopatikana maeneo ya Sinza Mori, mkabala kabisa na kituo cha mafuta cha Big Bon. Tutapata mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na Maisha Clinic. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Kipindi hewani ni Maisha Clinic. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, mimi hapa Anet Nyoni niko pamoja na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, na ambacho tunakizungumza hii leo ni kuhusiana na swala zima la utunzaji wa siri. Yani unatunza siri katika mawazo yako, kumbe inasababisha magonjwa, lakini pamoja na changamoto nyingine kadha wa kadha katika ngazi ya familia, jamii na vitu vingine kama hivyo. Dokta, sasa tukiendelea na mada yetu, wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba una siri ambayo unadhani kwamba ukimshirikisha mtu mwingine labda anaweza kukuletea madhara. Ulizungumza, inaweza kukuletea labda aibu, labda na vitu vingine kama hivyo, lakini nimeendelea kuibeba hii siri, siwezi kumshirikisha labda pengine ndugu yangu wa karibu, ama mtu wangu wa karibu, ama rafiki yangu na vitu vingine kama hivyo. Huyu mtu pengine sasa anasaidikaje? Ana jambo ambalo pengine akilitoa anaona kama litamharibu zaidi, litambomoa, lakini anaona bora alibebe, na akilibeba kwake pia bado inakuwa ni mzigo ambao pengine unakuja kusababisha maradhi. Huyu mtu unaweza kumsaidia vipi?
Ni kweli kwamba kuna watu ambao wanatamani sana kusema kitu fulani kwa marafiki zao wa karibu, lakini wanashindwa, na nyakati nyingine ni kwa sababu ya aibu. Aibu kwamba hivi nikimwambia atanionaje mimi? Ataniona mimi ni mbea au atanifikiriaje? Kwa hiyo naamua kukaa kimya, lakini nazidi kukuumiza. Na kweli huyu hataweza kusaidika kwa sababu alitakiwa kabisa apate ushauri na uweze kumwambia kitu ambacho kinamzunguka ili aweze kujirekebisha. Na hili iliwahi kutokea. Kuna mama mmoja ambaye yeye alikuwa anafuatwa na ndugu yake. Ndugu yake anamweleza, kwa kweli naomba unisaidie hapa, kuna kitu kinanisumbua sana na familia yangu, na hasa mume wangu. Mume wangu ana mahusiano na mfanyakazi wa ndani, na hii inaniumiza sana. Kwa hiyo yule mama siri hii anaenda kumwambia mtu mwingine, hawezi kumwambia mume wake. Kwa hiyo anaenda kuongea sana kule, lakini huyu naye akawa ametunza siri kwenda, kwa sababu huyu alikuwa anapewa, rafiki yake anamweleza ili kusudi pengine amsaidie, lakini hamsaidii.
Amsaidie, ampe mawazo.
Ana mbinu lakini akawa amekaa kimya. Na yeye tena akaitunza ikawa siri kwamba ngoja nisimwambie mume wake kwa sababu huyu mwanamke ameniambia, rafiki yangu ameniambia hiki na hiki na hiki kuhusu mume wake, lakini akaitunza naye ikawa siri. Sasa huyu akaendelea kuhangaika sana kwa sababu hana mtu mwingine wa kumwambia ni zaidi ya rafiki yake huyu. Rafiki yake naye amekuwa siri. Yaani amepewa siri na yeye akaifanya siri. Unaona? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku huyu mama alikuja kuathirika. Na kwa sasa ninavyoongea hivi nilikuwa na kliniki naye, lakini kimsingi anaokota makopo. Ameshakuwa kichaa. Na mara nyingi sasa anapata matibabu ya magonjwa ya akili, lakini anaweza kupata nafuu leo, lakini baadaye anapenda kukaa kwenye majalala. Unaona? Kwa hiyo kumbe ni hatari sana. Kwa hiyo siri ni lazima uzifanye kazi pale pale. Kwa mfano kama mtu unajua kabisa kuna jambo ambalo linamkera au litamkumba baadaye, jaribu kumwambia. Uwezo kumwambia kuna mtu aliniambia wewe ni mwizi, anategemea kuja kukujeruhi. Sasa ukasema hivi nikimwambia rafiki yangu huyu kwamba atanisemaje? Sasa atasema kwamba twende tukamwone yule mtu. Alafu nikienda kule nitaonekana mimi sasa wa ajabu. Kwa hiyo naamua kukaa kimya. Na baadaye kumbe baadaye wanakuja kumjeruhi au kumfanyia mambo mabaya sana huyo nani, huyo ambao kwa anamsema, na huyu akawa amesikia. Kwa kumbe ni vizuri kuhakikisha kwamba kubeba siri Inaweza ikawa ni hatari sana kwa ajili ya afya. Lakini pia inaweza ikawa hatari pia kwa huyo mtu ambaye humwelezi ukweli. Unajua wanasema ukweli unauma. Kwa hiyo siri mara nyingi kweli unapoitoa huwa ina madhara yake. Sasa kubali kuyapokea yale madhara kwa ajili ya faida za afya yako na ya mahusiano pia ya jamii.
Faida kubwa zaidi pengine ya kiafya yako na ustawi pia pengine wa maisha yako. Kwa kumbe wakati mwingine kwa bora tu uzungumze kama kuna kitu ambacho kinakupa shida, yani usikibebe tu, zungumza, mwisho wa siku unakuwa unajiokoa wewe na nafsi yako.
Ni kweli.
Na kuna usemi huu waga wanasema watu kwamba siri ni ya watu wawili. Yaani kwamba siri pengine mimi siwezi kuibeba mimi peke yangu. Nikiona jambo langu yani siri ni ya watu wawili tu, isiwe nje ya hao watu wawili. Lakini kuna wengine pia wanasema siri ni unayoibeba wewe mwenyewe. Hiyo ndio siri. Yaani hiyo ndio iko safe, iko yani kama kwenye kisanduku, hiki ndio kisanduku kisalama kabisa kuliko siri yako ukimpa mtu mwingine. Hizo sehemu mbili daktari, pengine unaweza kuzungumziaje?
Tunaongelea hizi siri, ile siri ambayo unabeba mwenyewe ndio tunasema ndio hatari sana. Kwa sababu unakuwa nayo wewe na kila mara unakuwa unaikumbuka hiyo siri. Na tulisema kwamba issue sio siri, ni ile kukaa nayo. Kukaa nayo na kile kitendo cha kuifikiria fikiria kila wakati ndio inaanzia pale.
Ndio tatizo.
Kwa sababu tuseme siri ni haina tofauti na mizigo mingine ambayo inaweza ikabebeka katika mfumo wa mawazo. Unapokuwa umebeba siri nzito, kwa kadiri siri nzito inavyozidi, unavyokuwa na siri nzito ndivyo ugumu pia kuibeba unakuwa. Unapokuwa na siri nyepesi hata uzito unakuwa ni mdogo. Kwa kumbe siri ya mtu mmoja ambaye anakuwa nayo yeye mwenyewe ndio yeye tunaongelea hapa kwenye kipindi hiki kwamba ni hatari sana. Lakini unaposema siri ya watu wawili, ina maana kwamba unaweza kuwa na siri lakini bado ukaishare na mtu mwingine. Kwa hiyo tayari inakuwa sio mzigo sana kwako. Naye atakwambia bwana, unajua sawa, hiyo siri ulioniambia, labda mkianza kuijadili tu inaanza kuwa nyepesi. Mkimwambia siri mtu alafu asiseme chochote, ina maana hamjajadili, bado inaweza ikaendelea kuwa ngumu sana kwako. Issue ni kuijadili. Baada ya kuijadili unakuwa umepata uelewa fulani. Ubongo wetu wa binadamu umeelekezwa kufikirishwa, yani tunasema intellectualization. Lengo la kanuni hii ni kwamba kutufanya tuondokane na mzigo. Kwa hiyo kumbe unapomwambia mtu mwingine siri, unamfikirisha na wewe unajifikirisha. Kitendo hiki kinatua mzigo. Usipofanya hivyo ni kwamba una ubongo ufikirishi. Kwa hiyo unakuwa umebeba mzigo tu, lakini haufanyii kazi ule mzigo. Na mwisho wa siku ubongo unachoka. Na unapochoka ndio unapata magonjwa kama magonjwa ya kukosa usingizi, kuishiwa hamu ya kula, lakini pia kuna nini, kuharibu mahusiano, na nyakati nyingine kuumwa magonjwa ya mwili, magonjwa ya sonona, magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumkumba binadamu kwa sababu ya kubeba siri. Naam.
Naam, hayo bado umeendelea kuendelea kuchangia zaidi pale ambapo madhara yale yatokanayo na kubeba siri. Sasa daktari, pengine sasa inapotokea mtu anakuja kwako anakwambia pengine ana siri, ana kitu ambacho amekibeba, alafu anahofia kwamba pengine akikuzungumza kitamharibia, yani kama ni familia, pengine labda familia yake pengine inaweza ikaparaganyika na vitu vingine kama hivyo, kama kazi pengine anaweza kapoteza kazi kupitia ile siri ambayo ameibeba. Mtu kama huyu pia unaweza kumsaidia vipi? Ana siri ambayo pengine akiitoa anaharibu kila kitu chake
Ya kimsingi watu tunaangalia kwanza, lazima angalie kwamba ni hiyo siri inakuumiza kiasi gani. Ndicho ambacho tunachokiangalia hapa. Kimsingi siri zinaumiza na mtu anaweza asijue, lakini baadaye ataanza kugundua kwamba kwa nini nimeanza kukosa amani, nianza kukosa nani. Kuna wakati unaanza kusahau sahau, kumbe kuna mambo mazito umeyabeba. Sasa kuna namna ambayo unaweza ukaamua wewe mwenyewe kulingana na mazingira. Kinachoweza kukuambia sasa ni muda wa kutoa hiyo nini siri ni muda wenyewe. Muda ndio unatoa maamuzi. Kuna wakati tu unaweza kuona huu wakati haufai kabisa kuna nini kutoa hii siri. Kuna wakati sasa inaweza ikafika mahala fulani, kwa sababu sio nyakati zote zinalingana. Sasa haya majira sasa yanaashiria kwamba hii siri inaweza kumwambia mtu. Kwa hiyo ukisema pale unaona inapita vizuri. Lakini sio kukurupuka tu, yani unaamua tu ngoja nitoe sasa hivi, unaangalia pia utaratibu. Unaona? Alafu sio kumwambia kila mtu, unaweza kumwambia mtu fulani mwenye busara kabisa, lakini akaizungusha ikapita taratibu na ukavuka salama.
na pengine ukavuka salama.
Lakini lengo muhimu kabisa ni kwamba unatua mzigo wa kubeba siri nzito. Na kama tulivyoona kulikuwa na aina fulani za watu. Kwani kuna watu wengine wa siri sana. Kuna watu wengine yani wepesi tu, yani ukimwambia baada ya dakika mbili nchi nzima ishaelewa.
Sasa daktari, kwani hilo kwa mfano la kwamba mimi naambia kitu baada ya sekunde tu pengine hilo swala Dar es Salaam nzima pengine wamelipata. Hilo na yenyewe ni tatizo. Tunaweza tukaliweka tukalicategorize katika matatizo kwamba hiyo ni shida. Hiyo sio tatizo na lenyewe.
Inaweza ikawa changamoto kwa sababu unakuwa unatoa zile siri lakini uangalii madhara yake. Kwa mfano tulisema kwamba kuna baadhi ya siri ambazo ni muhimu. Kwa mfano kuna siri labda siri za nchi, kuna mahali fulani lazima zitunzwe kwa ajili ya usalama.
Yes, yeah. Yes. Wa nchi.
Lakini pia kuna siri za familia. Huwezi ukasema kila siri, unaweza ukaharibu watoto kwamba kuna sisi hapa tuna kitu fulani lakini hii siri ngoja tujue sisi wawili tu, tusiwaambie watoto.
Ya familia fulani. Yes.
Kwa sababu ukiwaambia watoto pengine unawachanganya zaidi. Kuna ugomvi labda ndani ya familia mle kuna ugomvi, yani mke na mume wanapigana, hebu wanafunga mlango kabisa afu wanaanza pigana Wakitoka mle wanafuta futa nani, yani wasionekane waligombana.
Watoto wasi Wana fake smile.
Kama alikuwa analia anafuta machozi alafu anaenda na komana na watoto, bwana tuko tunaendelea vizuri na kadhalika, lakini kumbe ndani kulikuwa na issue fulani. Kwa hiyo kuna siri kama hizo zinatunzwa. Ukianza kusema kwa kweli leo mama yenu au baba yenu tumepigana sana.
Amenikera sana.
Yani hapana, lazima utunze siri. Tunza siri za mme kwa watoto na kwenye familia kwa ujumla. Tunza siri za mke. Kwa sababu ukizisema sio kwamba utakuwa umemkomoa, utakuwa umeharibu wale watoto.
Umeharibu.
Wataanza kutengeneza uadui. Ina maana kumbe mama anamchukia kiasi hiki, ina maana baba anamchukia kiasi hiki. Basi huyu nadhani ana matatizo. Alafu anaanza kujenga hofu ya maisha kwamba hatuko salama, wazazi wenyewe hawapatani, unaona? Watoto wanakosa amani. Lakini kutunza ile siri, basi unanyamaza kimya, mnajuana nyinyi kule ndani kwa ndani huko. Kwa hiyo kuna siri zingine. Sasa ukianza kusema tu siri, ngoja niwaambie watoto bwana. Hapana, lazima uwe makini.
Baba yenu kafanya hiki na hiki.
Unaharibu. Sasa ni lazima tuwe makini tunapofundisha hizi kwamba siri ni inaweza kutengeneza magonjwa, tuna maana kwamba uwe makini pia namna utoaji wa zile siri. Namna kuzibeba pia. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna watu wa namna hiyo lakini ukiangalia watu wa namna hii ni wale ambao huwa wanapotaka kuzungumza au wanapozungumza wanapata raha. Unajua kuna watu wengine wakianza kuzungumza ubongo unazalisha kemikali ya starehe.
Hii ndo starehe yake.
Yaani watu wengine kuzungumza ni starehe, unaona?
Ndo starehe yake yani.
Kwa hiyo ndio starehe yake. Ndio maana anaweza kaongea, yani nchi nzima anazunguka tu.
Au kama mnasafiri basi zima anaongea yeye tu.
Kwake sasa inakuwa ni raha, yani inakuwa ni starehe. Lakini kuna watu wengine kuongea sio starehe. Kwa mfano watu wenye huruka kama za melankoliki, wale sio starehe kuzungumza. Wao kujichimbia chumbani na kufikiria yeye peke yake, kukaa kimya.
Kimya.
Yaani anawaza peke yake, anatunza mawazo yeye peke yake, hawezi kushare na watu wengine. Wao ndio starehe yao hiyo. Wanajisikia wako salama. Lakini sasa ukiangalia kuna watu ambao wameathiriwa. Kwa mfano, kwa nini kuna watu wengine ni wasiri sana? Wapo watu wasiri kwa sababu ni waoga, wana aibu. Mtu ana aibu kabisa. Yaani hata ukimwangalia tu anapeleka uso pembeni.
Anapeleka.
Sasa watu wa namna hiyo hawezi kusema siri yoyote. Ni wagumu sana. Lakini kuna watu wengine waliathiriwa wakati wa malezi. Labda alikuwa anaonewa, anapigwa, anafokewa, kwa hiyo amekuwa mnyonge. Kwa hiyo huyu mtu naye huwa ni mtunza siri sana. Kuna watu ambao wanaogopa kwamba hadhi na sifa itapotea.
Itapungua, itashuka.
Kwa hiyo historia hiyo ya maisha ya mtu inaweza ikasababisha mtu awe mtunza siri. Kwa hiyo watu wenye aibu wanaongoza sana kuna nini. Na mara nyingi ndio unaweza kukuta wana changamoto nyingi za hawawezi kusema chochote, ana kitu moyoni lakini hawezi kusema mbele ya watu.
Kiweka tu.
Kwenye mkutano wa hadhara kwanza kunyosha mkono ukimwambia hapana, sema hebu njoo wewe. Yaani pale sasa anatetemeka vibaya sana. Na hawezi kuongea yale aliyoyaweka mle, hawezi kuyatoa kwa sababu anakuwa na aibu. Sasa hawa ndio wanaathirika sana na utunzaji wa siri ambazo ni siri mbaya zinatakiwa umueleze mtu mwingine. Madhara ya utunzaji huu wa siri kimsingi yameathiri sehemu kubwa ya umma ya watu. Na watu wengi sasa unakuta kwamba hata vitendo vya watu kuuana, hata mtu kujinyonga, ina maana amebeba siri nzito sana.
Ndio. Abeba kitu, yaani amebeba, ameona yani huu mzigo mzito siwezi kuutua au siwezi kujisaidia mimi mwenyewe, mwacha nijiondoshe.
Kuna mamangu mkubwa aliniita kabla hajafariki, akaniambia tafuta karatasi. Nikatafuta karatasi, tafuta kalamu, nikatafuta kalamu, nikajua hivi kuna nini leo hapa. Nianza kushtuka na mimi pale. Akaniambia naomba uandike maneno yafuatayo. Akamtaja kakaangu, huyu hatakiwi kupata chochote.
Nitakapokuwa nimefariki.
Ehe.
Maana unajua kuna mifugo na nini na nini.
Ndio.
Hataki kupata chochote. Kwa sababu yani kumbe alikuwa amebeba siri nzito sana. Siri nzito. Nadhani ndio iliyopelekea, maana mwishoni aliishia kuchanganyikiwa, akawa anasahau na nini, akawa na yani anaondoka tu anaenda kutembea usiku.
Oh.
Kwa sababu mwisho baadaye nikuja nikagundua alikuwa amebeba siri nzito, ameumizwa na huyu ndugu yetu. Nadhani katika masuala mazima ya kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa akaamua siku moja ile siri sasa aiseme, lakini akaisema kwangu tu na akaandika kwa hasira kwamba huyu asihusishwe kabisa. Kwa hiyo naona watu wanavyobeba siri, na wengine siri wanakuja kuzitoa wanapokaribia kufa. Anawaita watu fulani, bwana hebu njoni, ngoja niwaambie niliwakosea sana, naomba mnisamehe kwa jambo hili. Kisha maliza anakata roho.
Nilifanya hivi na hivi na hivi.
Ndio. Kumbe kinachomfanya pengine harakishe kufariki au kufa ni kwa sababu hiyo siri imekuwa mzigo na inamfanya asipone. Lakini kumbe hii siri angeweza kuisema kabla hata ugonjwa angeweza kupona.
Pengine ingeweza kumsaidia hata.
Kwa hiyo unapobeba siri nzito kabisa ni kwamba tunategemea hata matibabu, kama unaumwa ni ngumu sana kupona. Utakuwa unakunywa dawa, dawa zinahusu kabisa ule ugonjwa, lakini hauponi kwa sababu mzigo unatibua, mzigo wa asili unatibua, kile ukinywa unatibua kwenye kinga, kwa sababu wewe siri inacheza na kinga tu ya mwili. Inacheza na furaha yako. Sasa furaha ikiondolewa na kinga ikanani, basi yani unakuwa uko wazi sana kuathirika na magonjwa mbalimbali.
Inashuka.
Kwa hiyo kuna watu wanatoa siri nzito sana wakati anakaribia kufa, na wewe unaweza ukashangaa. Anasema jamani, naomba mwanangu wa mahali fulani aje, mwanangu wa mahali fulani aje, na watakapokuja na hafi mpaka waje. Wakishakuja ndiye anawapa wosia. Anaanza kuambia maneno mazito sana mpaka naona shangaa, wanabaki wameduaa anachokisema. Kumbe ilikuwa siri yake ya muda mrefu ameitunza, anakuja kuisema siku hii ya leo. Na ndio maana kuna wakati kuna chombo kimoja kilikuwa kinasema ni bora watu wakawa wanaweka wazi mambo yao, kama ni wosia unatoa mapema sana ukiwa bado kijana una nguvu. Unaona? Inamsaidia mtu pengine kuepuka mzigo huu baadaye wa kukusumbua sana ukiwa umeshafika mzee, umeshakuwa mzee.
Ndio.
Maana ukiwa mzee sasa unakuta hata kinga ya mwili, afya inakuwa imeyumba.
Inakuwa na yenyewe imeshuka, alafu jumlisha mzigo uliobeba na yenyewe changamoto.
Sasa inapelekea nani? Ndio maana unasema kwamba umri wa kuishi wa binadamu kidogo unazidi kushuka, unaweza kukuta sasa labda ni miaka 50, 60. Yaani ukishafika ukivuka miaka 60, yaani wewe sasa wanaona kwamba wewe umekwenda sana.
Ni neema.
Lakini kuna watu walikuwa wanaishi miaka nenda rudi, miaka mingi.
Mia na kitu huko.
Kwa sababu ukiangalia walikuwa ni watu wa kweli, ni watu wa wazi, walikuwa wanasimulia. Unakuwa zamani ile kuwa pamoja kulikuwa ni sehemu kubwa sana ya jamii. Watu walikuwa wanakutana kwenye wembe, wanaongea, wanapeana story na kadhalika.
Wanaongea.
Watu wanacheza michezo mbalimbali pamoja. Watu wanakula pamoja. Lakini leo unakuta mtu anaenda kwenye meza anachota chakula chake, anaenda chumbani, anaenda kula huko, mwingine anaenda kula kibarazani huko, unaona?
Yaani chakula kikiandaliwa kila mmoja ana engo yake ambayo akikaa.
Kwa lugha nyingine kila mtu ana siri yake, unaona?
Yes.
Kwa lugha nyingine kila mtu ana siri yake. Lakini awali pamoja, wakai pamoja, watu wametengeneza mafensi kila wakati. Sio kwamba mtu atakuja kuiba. Sehemu kubwa sawa ni kisingizio wezi, lakini sehemu kubwa kwamba binadamu hafai.
Ndio,
Unaona? Yaani ule ukaribu na watu umekuwa.
Anaona bora.
Kila mtu kutengeneza fence la nyumba yako kwa maana kwamba unatunza siri. Siri za mafanikio yako na nini, hutaki kushare na watu wengine. Kimsingi inaweza ikawa inaleta madhara makubwa sana hasa katika afya yetu ya akili na afya ya mwili, lakini pia kijamii.
Dokta, hapo umeongea kitu muhimu sana hicho cha kwamba sasa hivi watu hatukai tena kama familia. Kwa sababu wengine sisi, mimi nikikumbuka binafsi katika kukua kwangu mdogo mdogo, lakini tupo yani kama familia. Ikishafika muda wa kula wote mmekaa hapo pamoja, mnakula pamoja, na ikifika muda fulani wa kupumzika mnasubiria labda kwenda kulala vile, kuna hadithi za hapa na pale, wale wakubwa labda watawasimulia hadithi na vitu vingine kama hivyo. Kwa natengeneza kiumoja fulani hivi, yani mshikamano fulani hivi ndani ya familia, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kwa na hivi simu, pengine hata tuko mezani hapa tunakula, unakula huko na simu yako, umeingia si Instagram, umeingia wapi, yani kimya, hatusemeshani.
Ndio.
Hilo na yenyewe pia ni nafikiri ni tatizo.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini katika umoja, kama inapotokea mimi nina shida, kwa sababu pengine wewe unanifahamu mimi uchangamfu wangu ninavyochangamka na nini. Siku hiyo mimi nina tatizo, unaweza ukaobserve. Mbona wewe leo uko hivyo?
Ndio.
Kwa maana yake pengine kama nina kitu cha kushare na wewe, labda nitashare na wewe muda ule, kama nina siri na jambo langu nimefanyiwa kitu, maana yake nitazungumza na mambo yakawa yako vizuri.
Ndio.
Lakini maisha sasa hivi ndo Ndio hivyo.
Ya, ni kweli.
Si ndio teknolojia, si ndio utandawazi, lakini ndio tulipofikia kiukweli.
Ya, kimsingi.
Umoja ule haupo tena.
Ya, ni kweli.
Na sasa tukiwa tunaelekea kuhitimisha daktari, mtu wa staili hii ama mtu ambaye anaficha siri na vitu vingine kama hivyo, kisaikolojia huyu mtu anaweza ukamshauri nini ama ukashauri kitu gani hasa kuhusiana na swala zima la utunzaji wa siri, iwe siri nzuri, siri mbaya, vyovyote vile?
Yeah, kama kwa ujumla kama kipindi kilivyojieleza ni kwamba hizi siri ambazo tunazitunza zina madhara makubwa, na hasa zile siri mbaya. Ni siri ambazo zinahusu sisi wenyewe, zinahusu majirani zetu, kwamba tumeona unapotunza siri kwanza, baadaye inaweza ikaleta madhara yenyewe kwenye mwili wako au kwenye akili, lakini pia inaweza ikasababisha mtu mwingine apate athari fulani. Kwa mimi ninachoweza kushauri ni kwamba ni vizuri watu wakajua kwamba siri unahitaji kuitua kwa kutafuta mtu ambaye unamwamini, mueleze, ongea naye, share naye mawazo. Lakini kuna siri zingine ni lazima uzipuuze. Kwa mfano uliambiwa kwamba wewe ni kichwa boga. Mama yako aliambiwa hivyo, huyu ni kichwa boga. Umekaa nayo hiyo siri kwamba niliambiwa hivi au nilionywa nisifanye jambo hili. Kuna wakati wazazi walikuwa wanasema, jamani, atakayekula yai nywele zake zote zitanyonyoka, unaona? Utakuwa na upara. Sasa hiyo ni siri ya mtu amekuwa nayo, lakini kwa sasa hakuna kizazi cha namna hiyo. Baada ya hii siri kuwa wazi, kuna watu wengine wameenda kumhadithia shuleni, hivi mwalimu unanifundisha biology, kule sisi tulikotoka kijijini naambia ukila mayai, na wewe unatuambia na wewe unasema kwamba ukila nani mayai unapata protini.
Unapata kipara.
Sasa hebu tueleze hii habari. Mwalimu anajimwaga pale, aha, kumbe ni hivyo. Kuanzia saa hizi naenda kununua mayai 5. Unaona tayari siri imeshayeyuka. Kwa hiyo ni lazima hizi siri tuziweke wazi. Kuna vitu ambavyo navyo kumbe vinakuletea hasara tu kila siku, unakosa, una imani ya mbaya kuhusu siri ambayo umeitunza. Wewe inakukosesha mafanikio, inakukosesha marafiki, inakukosesha ndoa yako, inakukosesha kila kitu. Lakini leo ungeiweka wazi, ukamwambia mtu fulani ambaye unajua ni mtaalamu. Mbona watu wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, unaona wana siri fulani anaweza kuisema huko.
Yeah. Wanaongea, wana siri zao.
Unaona kuna watu wanaenda kwa madaktari kwa sababu ana siri fulani ameshindwa kuiweka, anaenda kuisema kule. Kwa hiyo na wewe nenda kasema.
Na mwingine anaenda kuwaona watumishi wa Mungu, anaenda kanisani, anaenda msikitini, anaenda kujimwaga kule.
Anaenda kanisani, msikitini, ya anajimwaga, baadaye anaondoka, Bwana ameleta neema nyingi sana. Kumbe umetua mzigo wako. Unaona? Baada ya kutua umejiona mwepesi. Ni kwa sababu umeueleza ukaelezwa, umeueleza ukaelezwa, umefikirishwa ukamfikirisha.
Ukafikirisha.
Tayari hiyo ni kazi ya ubongo kufikirisha ili uweze kuwa huru. Kwa hiyo ushakuwa huru, kwa hiyo unasema Roho wa Mungu amekutokea, amefanya kazi, ametenda.
Amefanya. Bwana ametenda.
Bwana ametenda. Lakini ni wewe ndio maana Mungu anasema wewe umepewa uwezo wewe mwenyewe.
Yes.
Uwezo wa kujiponya, uwezo wa kujiangamiza uko mikononi mwako. Kwa hiyo ukiamua kwenda kutafuta nani kutua mzigo huu asili, tayari na maana umeanza kutumia kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekupa cha kujitibu mwenyewe. Kwa hiyo umejitibu.
Kwa kupitia ulimi wako tu yani.
Naam. Kwa hiyo naweza nikashauri hivyo kwamba tuwe wawazi.
Ndio.
Nenda mueleze daktari, na ndio maana madaktari kila siku wanalalamika. Anapokea wagonjwa, ukianza kumuuliza umeanza lini? Miaka 2 iliyopita. Uliwahi kwenda kwa daktari? Hamna.
Sijawahi.
Ulianza lini? Na miezi 5. Hakuna mtu ambaye daktari akimuuliza anasema ugonjwa nimeanza jana. Ni wachache sana. Anakuwa na siri ameitunza tu.
Wengi tunakuwa tunajisikilizia, sijui waga inakuwaje, sijui.
Na nyakati nyingine tuna ni kusikilizia, lakini mara nyingi ni kama ni tunaitunza. Ugonjwa aka ngoja nikabebe tu. Nikimwambia fulani hata anaweza kaniambia na ukimwi bwana. Ngoja nikae nako tu hivi. Unajua kwamba huyu bwana ameambukizwa. Na watu wa Mbeya sana wanatunza kwa kuogopa kumwambia mtu kwamba atasema ameathirika. Naam.
Kwa ni vyema kuzungumza.
Kuyaweka wazi, zungumza, alafu unatengeneza afya nzuri sana upande wako. Kutunza siri kwamba itakuathiri mwenyewe.
Yes, mtazamaji, chukua hiyo ya kwamba kutunza siri inakuathiri wewe mwenyewe. Lakini unaambia pia hata wakati ambapo unataka kutoa hiyo siri yako, angalia yule ambaye unashare naye.
Ana msaada gani katika kile ambacho utamshirikisha. Na ndio maana leo hii tuna watumishi wa Mungu, kuna mapadri wapo, kuna mashehe wapo, kuna wachungaji pia, kuna maaskofu wapo. Kama kuna nafasi ya kuwafikia, na naamini hawa watumishi wa Mungu wanafikika tu. Unaweza kuwafikia kama una jambo lako, jimwage kwao, na mwisho wa siku ukatoka ukiwa uko vizuri kabisa, ile siri yako umeshaitoa, alafu ukawa uko huru kabisa. Kutunza siri kunasababisha magonjwa kama ambavyo daktari hapa Dr. Nkwabi Sabasaba ametuelezea. Dokta, mimi ni kushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Shukran sana, na naamini pia hata kwa mada hii kuna watu ambao wana siri fulani muda huu wanajitafakari hii siri kamshirikishe nani?
Naam. Naam, naam.
Naamini kwa hiyo chukua tu ushauri huo ili uweze kujiponya wewe pamoja na nafsi yako. Mtazamaji, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini zaidi sana daktari hapa pia nikushukuru kwa muda wako na kwa kuendelea kutupa darasa katika swala zima hili la afya ya akili. Kwa sababu tunafahamu katika eneo hilo ukipona akili basi pengine kila kitu chako wewe kinaweza kikawa kiko vizuri tu. Akili yako ikiwa ina mushkil, wewe kila kitu utakuwa unakiangalia kwa jicho. Yani wewe utakuwa tu yani kila kitu naona kitu kwangu sio kizuri, sio kizuri, sio kizuri. Yes, mtazamaji, mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa na Dr. Nkwabi Sabasaba. Kipindi ni Maisha Clinic mpaka wiki ijayo, lakini kusihi endelea kutuma maswali yako kwa nambari ambayo unaendelea kuiona hapo chini, lakini zaidi sana kushare pamoja nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Daktari pia anapatikana katika mitandao hiyo ya kijamii.
Yeah, na mtu akiandika tu ukienda Google andika Dr. Nkwabi Sabasaba itakuongoza kwenye mitandao mbalimbali.
Kwenye mitandao yote uliopo.
Naam.
Kadhalika pia kuna katika upande wa Instagram kuna maisha_clinic. Unaweza kutucheki hapo. Hii ni page maalum kabisa kwa ajili ya kipindi hiki cha Maisha Clinic. Lakini zaidi sana katika page yangu personal unaandika Anie Nyoni utanipata. Katika upande wa Facebook Anet Nyoni pia huko utanipata. Una swali, una ushauri na nini chochote unaweza kutupia hapo, ama kwa nambari ya simu ambayo unaiona hapo chini ya runinga yako. Mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa muda wako, lakini pia unashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori, mkabala kabisa na kituo cha mafuta Shell, ya, kituo cha mafuta cha Big Bon, wako mkabala kabisa na hii Elegance GM Elegance Hotel, ambapo kuna kumbi za maharusi utapata hapo, lakini pia kumbi za mikutano, parking nzuri kabisa na ya kutosha, kuna lounge, catering pia, huduma za catering zinapatikana hapo. Kwa hiyo kama una jambo lako lolote wewe jongea tu hapa, alafu kila kitu kinakuwa bambam. Mimi ni Anet Nyoni, mpaka wakati mwingine nikuage. Bye bye.